Pilka za kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu wa upanzi mwaka huu zikishika kasi, wakulima wameelezea mkanganyiko wao ni lini mvua ya mwaka huu itaanza rasmi, ingatiwa taifa lilishuhudia kipindi kirefu cha mvua hadi mwezi Januari. Tashwishi hii sasa imepelekea baadhi ya wakulima kuirai idara ya utabiri wa hali ya anga kuwapa utabiri sahihi ili kujiandaa ipasavyo kwa upanzi.
Tungependa idara ya Meteorological Department itoke wazi na advise wakulima kwamba hii mvua ambayo inanyesha itaonyesha mpaka muda gani na inatuweza tusaidia kukuza mimea gani, kwa sababu sasa wakulima wanajitayarisha kuanza kupanda, lakini hawajui mwezi ambao inakuja mpaka mwezi wa 5 kutakuwa na mvua ama hakuna. Na hatuoni sana mambo ya watu wetu ambao wanatoka kwa Meteorological Department wakitoka nje na wakiongea na wakulima kuwapatia advice kwamba itakuwa namna hii.
Tume ya kudhibiti utalii nchini TRA imependekeza mswada wa kusajili vyumba vya wageni almaarufu kama Airbnb 50,000 chini ya miezi 3 na kuvipa leseni ya kuhudumu. Aidha, meneja wa tume hiyo Norbert Talam amedokeza kuwa kufikia sasa wamesajili vyumba 8,000.
To address the question of unemployment. As we are aware, Kenyan population, we have 70% being young people. However, the unemployment rate, which is above 35%, remains a challenge. So the question is, how can we convert this resource of young people, which constitutes 70% of our population, to becoming a resource, to becoming part of the mainstream economy, to building the economy? And that is how partners together with the government came up with the Ajira Digital program to address the question of unemployment.
Hatimaye meneja wa shirika la Ajira Resources and Training Simon Murimi amewarai vijana kukumbatia kufanya kazi za mtandaoni kujichumia riziki na kusaidia kupunguza uhaba wa ajira nchini.
And we have already started inspection of all Airbnb's facilities. Quite a number have come forward to register with the Tourism Regulatory Authority as spelled in a last press statement that was issued by government. So for those Airbnbs that